BMG, pamoja daima.
Mimi naitwa Harriet Bujiku, ni meneja wa tawi katika benki ya Akiba Commercial Bank hapa Mwanza, ambapo tunapatikana Nyerere Road, karibu kabisa na roundabout ya Pamba au jengo jipya la Nyerere Plaza. Akiba Commercial Bank iliingia Mwanza mwaka 2015 na mpaka sasa hivi tumekuwa tukihudumia 60% ya wafanyabiashara wa hapa Mwanza na wateja wa aina zingine mbali na wafanyabiashara. Tumekuwa na kitu tunaita Customer Forum. Customer Forum ni mkusanyiko wa wateja ambapo tunawaalika wateja wetu na kukaa nao pamoja na kushiriki nao na kuweza kuwasikiliza maoni yao, malalamiko yao kama yapo, na pia ushauri wao ambao wanatupa kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Shughuli ya leo imekuwa nzuri sana, tumeweza kusikiliza maoni mengi ya wateja ambayo tunayafanyia kazi. Kila mwaka huwa tunakuwa na hii Customer Forum mara moja kwa mwaka, na leo ndio imefanyika leo. Tulipenda ifanyike mapema lakini ilishindikana kutokana na mambo ya corona, lakini tumefurahi kwamba mwitikio wa wateja umekuwa mkubwa sana siku ya leo. Wengi wamekuja, tumepata kuwasikiliza maoni yao, ushauri wao, na vyote tumevichukua tunavifanyia kazi. Kwa mfano sasa hivi benki imeanzisha utaratibu wa kupokea malipo ya serikali kwa njia ya GPG, nadhani wengi tunaifahamu, ambapo ni malipo yale ya kutumia control number. Kwa hiyo malipo yoyote ambayo utahitaji kulipa kwa kupitia control number, Akiba Commercial Bank tunapokea malipo hayo na utakuwa unaweza ukalipia kupitia kwetu, ziwe ni bili za maji au malipo ya TRA, malipo yoyote ambayo yale yanakuwa na control number unaweza ukafanya kupitia Akiba Commercial Bank. Lakini pia sisi ni wakusanyaji wa kodi za serikali, malipo yote ambayo unayo kupitia TRA, na hii sio lazima uwe mteja wa Akiba Commercial Bank, hata ile ya GPG sio lazima uwe mteja wa Akiba Commercial Bank. Mtu yoyote yule anaweza akaja na akafanya malipo yake hayo kupitia Akiba Commercial Bank. Kwa hivyo ninapenda kufahamisha umma wote wa kanda ya Ziwa kiujumla kwamba Akiba Commercial Bank ina mipango mikubwa sana ambayo tunaendelea nayo, na sasa hivi tunajipanga katika kuanzisha huduma ya mawakala ambayo tunategemea itakuwa Tanzania nzima. Kwa hiyo wateja wetu wakae kwa mkao wa kula wakisubiria mawakala sasa ambao watakuwepo kila mahali. Kwa hiyo watakuwa hawana shida katika kuwekewa pesa kokote ambako wana supply mzigo, wataweza kupokea pesa zao kwa urahisi zaidi, na popote wao watakapokuwa wataweza kutoa pesa zao na kuendelea kufanya miamala. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea pia kuwasisitiza kufanya miamala kupitia mitandao yao ya simu, ambapo unaweza ukaweka kiwango chochote ambacho ulichonacho ukiwa mahali popote, unaweza ukaendelea kuweka na unaweza ukaendelea kutoa. Asante sana.
Kwa jina naitwa Kaka Sesera Mrigo. Mimi ni mjasiriamali, napatikana hapa Mwanza. Tangu nimejiunga na benki ya Akiba nimepata manufaa mengi. Kwa mfano, nimefungua ofisi, nasomesha watoto kupitia Akiba Benki, napochukua mkopo, naporejesha kwa wakati, napata tena mkopo kwa wakati. Kwa kweli uongo mbaya, hawa Akiba Benki ni wazuri sana na watoa mkopo kwa muda. Kwa mfano, umeenda kukopa hii mitaji ya kawaida ya ujasiriamali. Unapoenda kupeleka zile dokumenti, tangu ulivyopeleka ndani ya masaa 36 tayari unakuwa umeshapata mkopo. Kwa hiyo nawahamasisha sana wale ambao hawajawahi kwenda kukopa benki waende Akiba Benki wakakope hela, na masharti yao ni mazuri na nafuu sana. Na afu uzuri wa Akiba Benki, ukishapata nani popote pale ulipo wanakufuata. Ili mada ukishapata tu namba, hata kama ni afisa ukampigia simu, anakuja pale ulipo kwenye biashara yako, anakupa darasa, wanaita nini, darasa biashara, anakuelewesha vizuri, anakushauri ufanyeje. Kwa hiyo ndio hivyo, tunawapongeza sana Akiba Benki.
Kwa majina naitwa Immaculate Alphonse, ni wakala wa Air Tanzania na pia ni mteja mzuri wa Akiba Bank. Mimi kama mteja wa Akiba Bank ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, muweze kufungua akaunti Akiba Bank, kwani wanatoa huduma zao ni nzuri sana Mimi kama mfanyabiashara nakumbuka wakati naanza wakala wa Air Tanzania sikuwa na mtaji wowote, lakini waliweza kunikopesha na kwa riba ndogo kabisa. Na pia wanatoa mikopo yao kwa haraka zaidi, hasa unapoweza kutimiza yale masharti yao. Ni watu ambao wanaweza kukusaidia, kukuinua, kukutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na pia benki hii unapokuwa unachukua mkopo hawawezi kukufilisi. Mimi nilikuwa ni muoga sana wa kuchukua mikopo kwa sababu nilikuwa nahofia sana kutaifishwa kile ambacho nilichonacho, lakini wameweza kunisaidia. Sijaweza kuchukuliwa mali zangu tangu nimeanza kukopa pale. Na pia nakumbuka kwenye kipindi cha corona, kama mimi wakala wa Air Tanzania, kwa sababu nakatisha ndege ndani ya nchi na nje ya nchi, tulikwama kidogo kwa sababu mipaka yote ilikuwa imefungwa. Hivyo basi ilipelekea biashara zangu kushuka sana, kwa sababu nilikuwa na mkopo pale, lakini tulikaa mezani tukazungumza, nikapewa kile kiwango changu kilipokuwa kikubwa cha kurejesha, lakini wakanipunguzia, nikawa narejesha nusu ya ile pesa ambayo nilikuwa natakiwa kurejesha. Hivyo basi nipende kuwatoa wasiwasi kabisa, ili uweze kuendelea. Maisha ni lazima ukope. Mimi nilikuwa ni mwoga, lakini sasa hivi naweza kudhubutu, naweza kukopa kiasi chochote kwa bila uoga. Ila uzingatie kitu kimoja, unapochukua fedha za watu hakikisha unarudisha kwa wakati, ili kutokumkwaza yule anayekuhudumia na wewe kutokuwekeana kikwazo chochote. Unapochukua mkopo rudisha kwa wakati ili uweze kunufaika zaidi, kwa sababu unapozidi kurudisha kwa wakati na ndivyo unavyonufaika zaidi kuweza kupewa mkopo zaidi na zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Remison Uiso. Ni mkurugenzi wa shule za Kilimanjaro ambazo zinapatikana Nyakato Buzuruga na vile vile kule Kisesa. Kimsingi nimehudhuria kwenye mkutano huu wa benki ya Akiba na wateja kubadilishana mawazo na kuona changamoto mbalimbali ambazo zipo kati ya benki na wateja wake. Lakini kipekee napenda kusema kwamba benki hii imekuwa ikitoa huduma ambazo ni bora kwa wateja wake, na hususan eneo lile la mikopo ambayo wateja wanaweza kuipata kwa haraka. Lakini vile vile panapokuwa na changamoto, benki imekuwa iko tayari kushirikiana na kukutana na wateja kuona namna ya kushughulikia changamoto zile. Nipende kutoa mfano wa moja kwa moja na nitakwenda kuzungumzia kwenye swala la corona, ambapo wakati corona ilitokea nilikuwa Dar es Salaam na bahati mbaya niliugua corona, lakini niliweza kuwasiliana na benki yangu kwa kuwa shule zilifungwa, tukaweza kujadiliana jambo hilo kwenye mambo ya simu na tukaweza kujaza fomu kwenye simu nikiwa naumwa, na baadaye tukahamisha mkopo ule mpaka mwezi wa 9, ambapo baada ya corona kuisha na shule zilipofunguliwa tukaendelea na utaratibu mzima wa kuendelea kulipa kwa furaha bila kuwa na stress. Kwa hiyo nipende kusema kwamba benki hii imekuwa ni kimbilio zuri, na endapo mteja unapata shida ya haraka, benki wana uwezo wa kukusikiliza kwa haraka na kutatua jambo lako bila kusubiri. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ule upotevu wa muda ikiwa tu benki inakuamini na wewe unaiamini benki yako. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani nyingi kwa benki hii kwa namna ambavyo wanaongoza mambo yao kati yao na wateja. Na kimsingi biashara ni wateja, na wamekuwa wakihudumia wateja vizuri.
Kwa majina yangu naitwa Harriet Sylvester, ni memba wa Akiba Benki. Ni benki nzuri sana, inasaidia vitu vingi na vingine ambao mtavisikia, lakini nataka kuzungumzia kuhusu hii Akiba Benki. Inasaidia kuanzia mtoto, unaweza kumwekea mtoto kuanzia mwaka mmoja akiba, na hata watoto ambao wako shule, ikakusaidia kutoa ada za watoto kupitia akiba ya mtoto. Kwa hiyo nawasihi wazazi wote ambao bado mlikuwa mjawafungulia watoto akiba na ni akaunti zao, njoo ufungue katika Akiba Benki kuanzia mtoto wa mwaka mmoja na kuendelea. Unakuwa unamwekea mtoto wako pesa kwenye benki ambazo zitamsaidia kwenye elimu yake. Nawakaribisha sana kwenye Akiba Benki.
BMG pamoja daima.